Tumesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Jioni ya leo nahitaji twende moja kwa moja katika somo la siku ya leo, na ikiwa una swali unaweza ukaandika swali lako alafu tutajaribu kuyajibu mapema kabla tujamaliza semina hizi. Niwakumbushe ya kwamba hizi ni semina, na kwa kuwa ni semina tunajifunza zaidi. Kwa hiyo uwe makini katika swala la kuandika, kufuatilia. Kuna mafungu mengine huenda kwa sababu ya muda nitakuwa nasoma kwa haraka, lakini unaandika alafu unakwenda kuyathibitisha nyumbani. Katika Biblia kuna watu wanaitwa Waberoya. Waberoya, moja ya sifa yao kubwa, wanaposikia fundisho wanakwenda kuhakikisha kwamba hivi ndivyo ilivyo. Na mimi nakupa wito leo uwe kama Mberoya. Haleluya. Kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya YouTube, kuna namba yetu inapita hapo. Tuma swali lako kwa njia ya sauti kwa WhatsApp, inakuwa ni rahisi zaidi, tutalijibu swali lako. Lakini pia niwatambulishe ya kwamba tupo katika kanisa la Baptisti hapa Arusha, maeneo ya Ngarenaro. Ikiwa uko karibu na jiji hili, karibu sana. Tunafunga semina hizi siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunawakaribisha wote. Jana tuliangalia mafumbo ya kiunabii na tukaona jinsi ambavyo unabii umeelezea mambo ya siku za mwisho, na tumeona jinsi ambavyo taifa moja linakabidhi madaraka taifa lingine. Tukaona kwamba utawala wa Kirumi ya kipagani ukaja kutoa madaraka yake kwa Rumi ya Kikristo. Kwa badala ya kuwa na mfalme mmoja au kaisari mmoja, wakawa na askofu anayeshikilia madaraka ya kidini na madaraka ya kiserikali, hadi Ufaransa ilipokuja kumpindua. Maana walimwambia achagua moja, dini au serikali. Alivyogoma wakampindua. Wafaransa walifanya vile wakidhani ya kwamba wanaleta usawa, lakini hawakujua kwamba wanatimiza unabii uliotabiriwa ya kwamba atatawala kwa muda fulani na huo muda ukiisha ataondoka. Na nabii Danieli anasema aliona huyo kiongozi utawala wake ni kana kwamba umepigwa jeraha la kifo. Anatumia neno jeraha la mauti, maana yule askofu alivyokamatwa na kufungwa alifia gerezani, lakini baadaye, baada ya muda fulani, utawala unarudi tena. Na leo tunaangalia tena jinsi ambavyo Biblia imetabiri. Tuko wapi leo katika unabii? Ukiona Mungu anaongea jambo moja kwa lugha mbalimbali, ni ishara ya msisitizo. Kama umenielewa nipungie mkono. Ukiona tu Mungu anaongea, anabadilisha matumizi ya lugha, mifano, anasisitiza kitu fulani. Sasa leo hii huwezi kusema kwamba mambo ambayo yanaendelea Mungu alikuwa hajayaona. Hapana, kila kitu anakiona. Wakati fulani taifa la Israel walivunja kanuni na taratibu za Mungu. Moja ilikuwa hii: Mungu aliwaambia msije mkaoana na mataifa mengine, kwa sababu kwa kufanya hivyo watawabadilisha ninyi na kuanza kuabudu miungu mingine. Kwa Mungu alitoa tahadhari, wao hawakusikia. Hawakusikia. Na jana niliishia na neno ya kwamba tunapata onyo la kimungu. Hawakusikia. Baadaye wakashawishiwa na wakaanza kuingiza ibada ambayo sio ibada ya Mungu ndani ya hekalu la Mungu. Ni sawa na wewe ukute nyumbani kwako ameingia mtu mwingine ambaye sio yeye. Kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 8 fungu la 10. Napenda sana kutumia Kiswahili cha kisasa kwa sababu kimeangalia lugha ya sasa ili tuweze kuelewa vizuri. Nimesema Ezekieli ngapi? Fungu la ngapi? Anasema basi nikaingia nikaona sanamu za wadudu na za wanyama wa kila aina ya kuchukiza na vinyago vyote vya miungu ya Waisraeli vimechorwa kuuzunguka ukuta. Nenda kaangalie neno miungu, imetumika herufi ndogo. Inakuwaje tena iwe ni miungu ya Waisraeli? Ni kwa sababu wameingiza miungu ya wapagani, wakaingiza kwenye hekalu, wakaimiliki, ikaonekana kuwa ya kwao. Sitaangalia kitendo hiki kimeleta kitu gani.
Walifanya ibada sawa na ile ambayo walifanya wakiwa jangwani, kama mnakumbuka vizuri, wakatengeneza ndama wa nini, alafu wakasema kwamba huyu ndiye Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, tofauti na kile ambacho Mungu amewaelekeza. Na hapo wakarudia kosa lile lile. Ezekiel naambiwa nenda endelea kuangalia tena. Fungu la 15 na la 16 lina maneno haya. Mungu akaniambia, wewe mtu, umeyaona hayo? Bado utaona machukizo mengine makubwa kuliko hayo. Wakati anashangaa hiyo michoro, anaambiwa utaona mengine makubwa kuliko hayo. Kisha akanipeleka mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, huko mlangoni mwa hekalu, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwapo wanaume wapatao 25 wakilipa kisogo hekalu, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Walikuwa wanaabudu jua wakielekea upande wa mashariki. Yaani ibada ya Mungu mwingine inaingizwa ndani ya hekalu la Mungu. Nimewaambieni kwenye mimbari hii hii nikasema hivi, usije ukadanganywa na mtu ukimwona kwamba anatumia Biblia, anasema jina la Yesu, ukaamini 100% kwamba anatumia nguvu ya Yesu. Tunavyokaribia mwisho wa wakati, kuna mawakala wengine ambao wako ndani ya kanisa la Mungu, lakini wakiwa wanamwakilisha adui. Mungu atusaidie sana. Sijui kama inaingia akilini. Wako ndani. Bwana mmoja ameonekana kwenye television nafikiri mara kadhaa, anasimulia, anasema kwamba yeye alikuwa wanatangulia mahali na wenzake. Kama mkutano unakwenda kufanyika mahala fulani, wanatangulia wanamwaga dawa kwanza, ili watu hapo wapate magonjwa. Wakipata magonjwa, wakija wanayatoa kwa miujiza yao ambayo sio ya Mungu aliye hai. Na hii haina maana kwamba Mungu afanye miujiza. Mungu anafanya miujiza hadi leo. Haleluya. Lakini Musa alivyofanya na wachawi walifanya nini? Walifanya. Anasimulia, anasema baada ya hapo wanawakamata watu akili zao kweli kweli. Na hili ni onyo la siku za mwisho. Moja ya dalili za siku za mwisho, watatokea makristo wa uongo na manabii wa nini? Wa uongo. Lakini kuna namna unaweza ukawatambua kama una macho ya kiroho. Moja ya dalili zao kubwa, wanatumia dini kama biashara. Naongea na watu au na binadamu? Hamjaona yule wa Nigeria ambaye anasema kuwaonyesha watu mlango wa mbinguni dola 700? Wakati niko Tegeta na Chunga, mama mmoja alikuja pale, alikuwa na changamoto zake, tukafanya maombi, Mungu akamfungua. Sasa nilisikia tu Roho Mtakatifu ananiambia usije ukapokea chochote kwa huyu mama. Sikuelewa kwa nini Roho Mtakatifu anasema hivyo. Basi na mimi nilikataa. Baada ya pale akasema mchungaji, na sadaka hii, nikakataa. Sasa ndipo nikaelewa kwa nini Roho Mtakatifu alikataa, kwa sababu baadaye akaniambia umekataa sadaka yangu, ugonjwa hautarudi. Nikamwambia hebu nielezee imekuwa kwaje? Kumbe alienda mahali akaambiwa una mapepo matano na kila pepo moja kutolewa laki laki. Sicho Mungu alichotutuma. Endelea, angalia maandiko jinsi yanavyosema. Anasema walikuwa wanaabudu miungu mingine. Sasa wakachukuliwa utumwani wa Israeli baada ya kuanza kuingiza ibada nyingine. Wakiwa utumwani, mfalme yule yule wa utumwani kule kule akaoteshwa ndoto. Nadhani ni askofu tulikuwa tunaongea juzi hapa, anasema Mungu ana watumishi wake, anawaita watumishi wake mpaka wale ambao tunawaita wapagani. Lakini Mungu anaweza kumuibua huyo huyo akafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Sasa mfalme mpagani kabisa anaoteshwa ndoto. Lakini ile ndoto kumbe ina maana. Sasa kuna kitu ikaendelea hapo katika ndoto yake hiyo. Cha ajabu ambacho kiliendelea ni kwamba katika ndoto yake aliyoota alianza kutafuta watu wa kumsaidia, maana ilimtisha. Akatafuta watu waweze kumsaidia kwa tafsiri yake. Niambieni hii ndoto ina maana gani? Danieli 2 fungu la 8 anasema hivi: hapo mfalme akawakatiza kusema, najua kweli kwamba mnajaribu kupoteza wakati kwa kuwa mnaona kwamba nilikwisha toa kauli yangu kamili. Maana yake ni nini? Aliwaambia wote wamwambie, lakini kila ambaye ameambiwa niambie ndoto yangu hawezi kuielezea ndoto ile. Maana siri ilikuwa hivi, mfalme anasema nimeota alafu nimesahau. Achana na hiyo habari. Unajua mtu akiwa ameota alafu anakumbuka, unaweza ukakisia kisia. Ukamwambia uliona nini? Anasema niliona migomba 9. Naambia hizo ni siku 9.
Lakini mtu anakuambia nimeota alafu nimefanya nini? Nimesahau. Hey. Jamaa akasema haiwezekani. Alafu anamwambia ninyi najua kweli kwamba mnanijaribu kupoteza wakati kwa kuwa mnaelewa kauli yangu ni ngumu na nzito. Anasema wale Wakaldayo wakamjibu mfalme, hakuna mtu yeyote duniani awezaye kutimiza matakwa yako. Hayupo ambaye anaweza kujua uliota nini akusimulie, hayupo. Hakuna mfalme, fungu la 10, yeyote hata awe mkuu na mwenye nguvu kiasi gani aliyepata kuwauliza waganga au walozi Wakaldayo jambo kama hilo. Ndio maana hapo napendea Kiswahili cha kisasa kinakwambia waganga au walozi. Hakuna, hayupo. Sasa shida iko wapi? Kusikia hivyo mfalme Nebukadneza, fungu la 15, alikasirika na kughadhibika sana, akaamuru wenye hekima wote wa Babuloni waangamizwe. Nitazame, kuna tofauti ya kukasirika na kughadhibika, vitu viwili tofauti, usije ukachanganya. Unaweza ukawa na hasira lakini hujaghadhibika. Yeye vyote viwili vilitokea, akasema wauawe. Sasa wanapokuja kuuawa, akina Daniel, Meshach na Abednego wapo kwenye kundi, wakaingia kwenye maombi. Haleluya, haleluya, haleluya! Wakaingia kwenye nini? Kuna siri kubwa katika maombi. Hebu ngoja nikwambie kidogo hii. Kanisa bado halijaomba. Nimefurahi hili kanisa mojawapo ya sifa yake ni kanisa la maombi. Yaani inafikia kiwango kanisa mnaingia kwenye maombi, mnabadilisha kitu cha nchi nzima. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili. Marehemu mchungaji Myles Munroe, wale ambao mnamfahamu, aliwahi kusikia bunge la kwao kule Bahamas linapitisha sheria za ndoa ya jinsia moja. Aliposikia na wenzake wakaingia kwenye maombi. Sasa uzuri, alikuwa na mahusiano mazuri sana na gavana au waziri mkuu wa Bahamas. Wakati wanaleta ili asaini iwe sheria, akampigia simu mchungaji Myles Munroe akamwambia, naomba ushauri wako. Na anasema hajawahi kuniuliza ushauri kwenye kusaini vitu, ila siku hiyo akamuuliza ushauri. Anasema naomba ushauri wako. Anasema nini? Anasema umesikia mjadala wa bunge juzi? Wameniletea ili niweze kusaini. Myles Munroe akamuuliza ni kushauri nini? Anasema naomba unishauri, ni saini au nisisaini? Akamjibu sentensi moja akasema, ukisaini unasaini kifo chako, songa mbele. Haikupita. Sikieni niwaambieni, mkikuta ukame umepiga nchi kiasi kikuu na kifo, vifo vinaonekana katika nchi, kanisa linaulizwa, mko wapi? Wako wapi wale watu ambao wanaweza kama Elia wakasema tumeungana pamoja, hakuna ibada kwa Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mbinguni. Hawa vijana ambao wako utumwani wakaomba, walijua siri mbili. Moja, walijua maombi; ya pili, walijua chakula sahihi. Haleluya! Na niliwaambia hakuna siku nitaondoka hapa bila kuambia habari ya afya zenu. Mnakumbuka kwenye Biblia wakati wameambiwa kwamba wapewe chakula cha mfalme walikataa. Wakasema ya kwamba tujaribu sisi kwa muda wa siku 10. Biblia yako ya Kiswahili cha zamani inasema tupatie mtama na nini na maji tule. Lakini neno mtama ambalo wazee wetu waliofasiri Kiswahili hicho cha zamani wakaandika neno mtama, kiukweli katika lugha ya Kiebrania sio mtama. Na ndio walivyokuja kurekebisha baadhi ya misamiati, Kiswahili cha kisasa wamerekebisha. Biblia Kiswahili cha kawaida nadhani toleo la 2017 kama sijakosea, wakarekebisha. Maana kote lugha ya awali inasoma tupatie mboga za majani na maji. Ndio wataalamu wa lishe wakapata theory moja ndani ya andiko hilo ambayo inaitwa Daniel fasting, mfungo wa Danieli.
Na hii nimesema kwa wanafunzi, unajiandaa na mitihani, mitihani labda siku 15 zijazo, fanya mfungo wa Danieli, akili yako itakuwa sharp. Sayansi imethibitisha hili, sio stori za kutengenezwa. Wamethibitisha kabisa ya kwamba mtu ambaye anaingia kwenye mfungo wa Danieli, yaani kuishi kwa maji na mboga za majani tu kwa siku 10, anaondoa takataka mwilini na kuongeza homoni nzuri na kufanya ubongo uwe na uwezo wa kuvuta kumbukumbu na kuandika kwa usahihi. Angalia walivyojaribiwa, sema walionekana kuwa bora mara ngapi? Mara 10 zaidi kuliko wale wengine. Mnao ni follow Instagram, mtagundua jana nimeposti video ya msomi mmoja wa Ghana. Ni kati ya Waafrika wachache ambao wameanza kututoa matongotongo tuliofungwa. Kwa hiyo niliposti ile profesa, nilimkubali. Ameanza kueleza, alielezea pale mikakati ambayo tuliletewa mafuta mabaya ili tuathirike. Naongea na watu au na binadamu. Wewe nenda ukafuatilie pale, utaiona hiyo video iko pale. Maana ilikuwa inasemwa na watu kadhaa, wengine wakaanza kuona kama vile hizi story mbona ziko hivi. Huyu profesa amekuja kuichana kama ilivyo bila kumumunya maneno. Anasema habari ya propaganda tuliopewa, tukaambiwa kwamba mafuta ya alizeti ni mazuri kwa sababu ni kimiminika, ni mtaji wa Wamarekani. Walikuwa wanaandaa ili soko la mafuta kwao lipande, hasa Marekani na Ulaya, kwa sababu walikuwa na mazao kama hayo. Wakaamua kutengeneza mfumo wa kuwaaminisha watu ya kwamba ni mazuri, na mpaka leo hata wewe ukinitazama hivi, mpaka hivi ninavyoongea, kuna mtu ananitazama, kwani ni mabaya? Ni mabaya kuliko unavyofikiri. Si umeona mmeanza kunungunika kama wana wa Israeli. Ile profesa nilimkubali sana kwa sababu hii kitu, wale mnaofuatilia video zangu za zamani, nilikuwa nikiisema sana, na nilikuwa nakuta baadhi ya watu hawaelewi. Hawaelewi kwa sababu tayari akili imefungwa. Ukitaka ujue habari yake, nenda kaangalia lita moja ya alizeti, alafu nenda ukaulizie bei ya lita moja ya mafuta ya mzeituni. Linganisha bei, ndipo utajua kipi kizuri. Na wanajua wale kule, ndio maana wanapiga bei ya juu. Ngoja nikuchokoze zaidi. Wana mfumo wa pyramid. Mfumo wa pyramid ukoje? Wanakuambia walioko juu wawe wachache, walioko chini wako wengi. Kwa hiyo inakuwaje? Anasema walioko chini wawatumikie walioko juu. Kwa hiyo usiwape elimu walioko chini, acha wabaki hivyo hivyo, ili magonjwa yao yawe ni mtaji kwa walioko juu. Haya, ngoja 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 twende zaidi kidogo. Nataka nikushtue akili yako ili uelewe zaidi ya hapo. Ukiwa na fedha, ngoja nitumie lugha rahisi. Jumlisha na toa. Hiyo tunaita positive na negative, si ndio maana yake? Ukiwa na vitu vikiwa vimeongezeka ni faida, si ndio maana yake? Vikiwa vinapungua ni nini? Nenda kapime kipimo cha ugonjwa. Ukiwa na ugonjwa inaandikwa nini? Ukiwa huna. Kwa hiyo ina maana kwamba kama huna ugonjwa umeingiza hasara hospitali. Lakini kwa haraka maana yake daktari yote aliyeko hapa na nanisikiliza anaweza kusema mchungaji, hiyo sio. Ni kweli kwa mujibu wa tafsiri ya kidaktari. Tafsiri ya kidaktari maana yake jumlisha ugonjwa upo, ndio maana yake. Toa maana yake ugonjwa haupo. Lakini njoo kibiashara, akili inaanza kufunguka sasa. Ndio maana katika upande wa taaluma ya sayansi ya afya kuna makundi mawili ya wataalamu wa afya ambayo huenda walio wengi, na umekaa hapa, huenda ni mwanafunzi wa medicine unanisikiliza. Nisikilize vizuri ili ukasaidie jamii. Kuna medical doctors na functional medicine doctors. Ni makundi mawili tofauti. Hao ambao ni medical doctor wa kawaida wanatibu dalili, symptoms. Kwa hiyo unaenda pale una malaria, una homa, anaanza kupima temperature, inaandikwa vizuri, anaanza kuangalia damu yako, anagundua kwamba una malaria, anakupa dawa ya kuua wadudu wa malaria. Huyo ni daktari wa kawaida na ndio tuliowazoea. Tuko sawa sawa? Ukifika pale una UTI, atakupa antibiotic. Tuko sawa sawa? Functional medicine doctors wao wanakuambia ni kwa nini mwili wako umeshindwa kuwaua bakteria mpaka ukapata UTI. Ndicho kitu anakiuliza hicho.
Kwa hiyo wanapojua ni kwa nini mwili umeshindwa, wanausaidia mwili kupigana na wadudu. Unaniambia, kwani hizi nyingine hazisaidii mwili? Zingine ziko hivi, zinaua wadudu, lakini kwa bahati mbaya zinaweza zikaua mpaka wadudu ambao ni rafiki zako. Kama hujanielewa sema rudia. Mwili wako hapo ulipo una mamilioni ya bakteria ambao ni rafiki zetu. Yaani nikachukua sasa kifaa maalum cha kumulika mkono wako, ukaona bakteria walioko mkononi wanaotembea, unaweza ukaukataa mkono wako. Lakini kwa sababu huwaoni huna shida. Wako wengi sana, wako hapo wengi sana. Sasa katika hao kuna ambao ni maalum wanakaa mdomoni, wako wengi sana mdomoni. Kuna maalum wapo kwenye pua, ni wengi. Kuna ambao wapo kwenye masikio, wa kutosha, wako hapo. Kila eneo wapo na wanatofautiana. Na wana kazi ya kuwapiga bakteria wabaya wanaokuja. Lakini unapotumia dawa antibiotic itawaua bakteria wabaya na itaua na bakteria wazuri. Ndio maana wakaja na theory nyingine baadaye wakasema kama ni hivi basi, mara baada ya kumaliza antibiotic hakikisha unatumia vyakula vinavyoongeza bakteria rafiki. Moja wapo ni vyakula, wanatumia mfano vyakula vilivyochacha. Nikisema vilivyochacha sina maana ya wali, usije ukanichanganyia mafaili hapa. Mnafahamu kitu kinaitwa achari au achari? Inatengenezwa kwa maembe na kitu gani kingine? Na mbilimbi. Sinakaa muda kama inachacha kidogo hivi. Kile ni chakula kizuri kwa wale bakteria wa kwetu, marafiki zetu. Wengine wanachukua cabbage, anaikatakata vizuri, anaweza akachanganya na embe bichi kidogo, akakoroga vizuri, akaishtua kwenye moto kidogo tu ili kama kuua wadudu kidogo, alafu anaiacha inalala. Waafrika kwa asili walijua hii theory bila kutumia science. Na hii kwa wale ambao mmekuwa kwa bibi zenu mtaelewa. Kule kwa bibi zetu, hata mimi nakumbuka vizuri, sijawahi kula kiazi cha kuchemsha cha moto. Kinapikwa leo tunakula kesho. Mwangalie jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Na moja ya vyakula vizuri kwa wale bakteria wetu warafiki wale, moja ya vyakula vizuri ni viazi vitamu vilivyolala. Hai. Sasa mgogoro ni kwamba watoto wa sasa mikate. Namshukuru Mungu kwamba nilipata hii elimu kabla watoto wangu hawajawa wakubwa. Mtoto wetu wa pili yuko darasa la kwanza, anaitwa Daniel. Akitoka shule, ikatokea umuone hapo nyumbani, akiwa ametoka shule, snack yake anayokula akija pale, na njaa na njaa, ni kiazi kitamu, na amezoea. Utamkuta anashika anakula huku anapiga story, anaendelea na shughuli zake. Na kuna saa anaweza hata akasahau akashika kochi na anarudi anakula. Simwambii kanawe mkono, hapana. Lakini nikwambie, ile mikate ambayo umezoea kumpa mtoto wako, ungelijua kinachowekwa huko, utaogopa hata kumwekea mdomoni. Kwanza inasemekana ngano ili iwe nyeupe vile inasafishwa na kemikali ambayo kwa lugha ya kwetu ya kufulia nguo tunaita jiki. Ila kuna lugha nyingine inaitwa kule kwenye viwanda, ina jina lake la kule. Lakini hujatoka hapo, nenda katika kitu kinaitwa preservatives. Ni vitunzio vinavyowekwa ili kuutunza usiharibike. Kile kitunzio kinasababisha wadudu wasile ule mkate. Kwa hiyo kama mdudu anaogopa kile kitunzio, ukiingiza yule mdudu wa kwako pia anaogopa kitunzio. Mwangalie jirani yako tena, mwambie imeze hata kama ni chungu. Walijua chakula sahihi, wakaingia kwenye maombi ili Mungu awapatie majibu.
ya kile kinachoendelea. Ndipo Danieli akaenda moja kwa moja kwa mfalme, maana sasa amepata majibu. Danieli 2:27 na 28. Danieli akamjibu mfalme, hakuna wenye hekima, wachawi, waganga wala wanajimu wanaweza kukujulisha fumbo hilo lako, hayupo. Lakini yuko Mungu mbinguni ambaye hufumbua mafumbo, naye amekujulisha, ee mfalme Nebukadneza, mambo yatakayotukia siku zijazo. Kwa hiyo hapo tunaangalia mambo yatakayotokea siku zijazo. Sasa sikiliza, baada ya kuelezea anamtukuza Mungu tena. Fungu la 30, lakini mimi sikufumbuliwa fumbo hili kwa sababu nina hekima kuliko wanadamu wengine, bali ili wewe mfalme upate kujulishwa maana ya ndoto yako na kujua mawazo yako. Akaanza kumpa tafsiri yake sasa. Anamueleza, lakini anasifu, anasema yuko Mungu mbinguni anayeweza kufunua siri. Na mimi nakuambia, kuna jambo lolote ambalo umeshindwa kuelewa, piga magoti, omba, yuko Mungu mbinguni anaweza kukujibu. Haleluya. Yule mwimbaji mmoja nafikiri mnamfahamu, akatengeneza wimbo wake, yuko Mungu mbinguni. Aha. Kumbe mnaujua eh? Mtauimba saa ikifika hapa. Ukiona jambo hulielewi, muulize Mungu. Fungu la 31 mpaka 35. Katika ndoto yako ee mfalme, uliona sanamu kubwa yenye nguvu na iliyong'aa sana imesimama mbele yako. Sanamu hiyo ilikuwa ya kutisha mno. Kichwa cha sanamu hiyo kilikuwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake vilikuwa vya fedha, na tumbo lake na mapaja yake vilikuwa vya shaba. Miguu yake ilikuwa ya chuma na nyayo zake zilikuwa za mchanganyiko wa chuma na udongo wa mfinyanzi. Ukiwa bado unaangalia, jiwe lilianguka, lilitoka lenyewe bila kuguswa na kuipondaponda miguu ya shaba na udongo wa mfinyanzi na ile sanamu na kuivunja vipande vipande. Mara kile chuma, udongo wa mfinyanzi na shaba na fedha na dhahabu vyote vikavunjika vipande vipande na kuwa kama makapi ya mahali pa kupuria nafaka wakati wa kiangazi. Upepo ukavuma ukavipeperushia mbali, kisibakie hata kipande kimoja. Lakini lile jiwe lililoivunja ile sanamu likageuka kuwa mlima mkubwa na kuijaza dunia yote. Mfalme akasema, ni kweli, ndivyo nilivyoota hivyo hivyo. Ingekuwa ni kwa mganga unasema tawire, tawire. Yaani hivyo ulivyosema ndio hivyo hivyo kabisa. Sasa kwa sababu nimeigusa hii, ngoja niwape siri hii. Unapoenda kwa mganga, ukisikia mganga anakuambia vitu vyako, usije ukamwona kwamba ana nguvu sana. Kinachofanyika ni hiki. Nafsi ya mtu ni taa ya Mungu, Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo nafsi yako inamulika. Kwa kuwa umejitoa kwa mashetani, kuna roho inaingia kwako, inasoma vitu vyako, inaleta taarifa kwa mganga, ndio anaongea mambo ya kwako. Kwa hiyo anakuambia kwenu mko saba, tawire. Na ulivyoondoka mdogo anaumwa, sema tawire. Anakuambia na bora umewahi. Maana moja ya gia kubwa ya kumcontrol mtu ni kumjengea hofu. Ungechelewa mnakuisha wangapi? Wote. Sasa sema leta kuku. Unamuuliza tu ngapi? Yaani uko tayari hata kama ni saba ili uokoe maisha. Danieli anasema Mungu ndiye aliyenifunulia. Huyu mfalme anasema ndivyo ilivyo. Fungu la 37 na 38. Anaanza kufasiri. Wewe ee mfalme, mfalme wa wafalme, Mungu amekupa ufalme, uweza, nguvu na utukufu. Utajiuliza kwa nini Danieli aseme mfalme wa Babeli, anamtaja kwamba ni mfalme wa wafalme? Ni kwa sababu chini yake kulikuwa na wafalme wengi. Huyu mfalme alikuwa anatawala mpaka Afrika. Ukiendelea kusoma hizi ambazo tunaziita nchi leo, kwake zilikuwa ni mikoa. Kwa hiyo chini yake alikuwa na wengi sana. Anasema lakini huu ufalme uliopewa huu, Haukutokana na urithi kwa baba yako. Mungu ndiye ameamua kupatia. Na hii ndio nawatangazia watawala wote wa serikali, iwe ni demokrasia, iwe ni mfumo gani, wasije wakajisahau. Mungu ndiye ameruhusu wawepo kwenye kiti. Na huyo Mungu akigeuza, anaweza kugeuza usiku huu. Habari ikageuka, tukaongea nyingine kabisa. Na katika historia hakuna mtawala yeyote aliyewahi kuthubutu kushindana na Mungu na akashinda. Hayupo. Maana Mungu ndiye ambaye anaweka watu madarakani, ndiye ambaye anaamua. Kuna mtu mmoja kule Brazil, siwezi kumbuka vizuri jina lake, lakini wakati ana kampeni akawaambia watu, nashangaa Wakristo wanakazana kusema, oh, tufanye maombi, tufanye maombi. Mimi siombi na nitashinda. Na akashinda. Najua wacha Mungu wanaumia mioyo wakisikia hivyo. Akashinda. Na sherehe ikapangwa. Alikuwa anaapishwa kama kesho, akafa usiku wake. Mungu ni Mungu, haleluya. Anasema amekupa mamlaka juu ya wanadamu wote, wanyama wa porini na ndege wote wa angani, kokote kule waliko. Wewe ndiwe kile kichwa cha dhahabu. Mnaona mafumbo ya kiunabii hapa. Yeye ameona kichwa cha dhahabu, anaambiwa hicho kichwa cha dhahabu ni ufalme wako wewe wa Babeli, ndio huo. Wewe ndio kichwa cha dhahabu. Hey, ngoja ni stop kidogo ili watoto wa Mungu wapate kitu cha ziada, maana hapa naongea pia na wahubiri wa Injili wananisikiliza. Iko hivi, mkiona mfalme alitengeneza sanamu ya dhahabu akasema watu waiabudu, mnakumbuka eh? Ni baada ya kutafsiriwa hii ndoto, akapingana na ndoto kwamba ndoto imeonyesha mimi ni kichwa cha dhahabu, alafu naambiwa eti kifua tena ni utawala mwingine, alafu miguu utawala mwingine, kila sehemu utawala mwingine. Akasema nabadilisha kwa kutengeneza sanamu ya dhahabu full ili niendelee kutawala. Ndipo akakutana na ndume tatu. Msije mkashangaa kwa nini wakati ule kwenye ile tukio Danieli hakuwepo. Huenda alikuwa na hofu atamtafsiria tena kwamba huyu jamaa ukamleta hapa anaweza kwambia mfalme umechemsha. Kichwa cha dhahabu. Na utawala wa Babel ulikuwa ni utawala ambao ubora wake, thamani yake ni kama dhahabu. Mpaka leo tunavyoongea, katika maajabu saba ya dunia mojawapo ni bustani zinazoning'inia za Babeli. Unajua sasa hivi ukiangalia teknolojia sasa hivi na ya zamani, sisi ni kama vile tunachezea udongo tu. Wale majamaa walikuwa mbali sana. Bustani zinazoning'inia, walikuwa juu kiteknoloji. Wanaochunguza mambo ya kale wamekuta mabamba ya kale kama unaoiona kwenye picha hapo. Hizo ndio barua za wakati wao na vitabu vya wakati wao. Imethibitisha kile ambacho Biblia imesema ya kwamba utawala wa Babeli ulikuwa una sifa kama dhahabu. Ona, hiyo ndio palace yao, kasri, ikulu, dhahabu tupu. Leo hii hapa mtu akipata kadhahabu hapa itakuwa shida. Wenzako walitumia mpaka kurembea nyumba zao. Baada yako, fungu la 39 na 40, baada yako utafuata ufalme mwingine, lakini ufalme huo utakuwa dhaifu. Huu utafuatwa na ufalme wa tatu unaofananishwa na shaba, huo utaitawala dunia yote. Baada ya falme hizo utafuata ufalme mwingine imara kama chuma, na kama vile chuma kivunjavyo na kupondaponda vitu vyote, ndivyo ufalme huo utakavyovunja vunja na kusagilia mbali falme zilizotangulia. Ufalme wa chuma uliofuata ulikuwa ni utawala wa Kirumi. Sikiliza nikwambie, wamejaribu watu kurudisha ile nguvu ya Ulaya kutawala dunia, lakini wameshindwa. Adolf Hitler ambaye unamwona kwenye picha yako hapo ni kati ya watu waliojaribu kurudisha hiyo nguvu. Alikuwa na nguvu. Huyu jamaa hajulikani hata asili yake vizuri, na kifo chake hakijulikani vizuri. Kila mtu anakuambia cha kwake alikufa hivi, lakini ilikuwa ni ndume ambayo inaweza ikaingia kwenye gwaride la wanajeshi na akawaambia nyosha mstari, wakanyosha. Anaangalia mtu aliyepo kwenye mstari kwa kulengesha bastola.
Kwa hiyo kama umetoka nje ya mstari, taarifa ni risasi ya tumbo. Lakini aliwashindwa Warusi, walimnyoosha vizuri kabisa. Kile kifua kama ilivyo mikono miwili namna hiyo, ulikuja utawala ambao unaitwa ni Medo Persia, au utawala wa Umedi na Uajemi, mikono miwili. Na utawala wa Umedi na Uajemi, hawa ambao unawasikia leo wanaitwa Iran, ndio utawala wenyewe uliofuata baada ya Babel ambao ni Iraq, ikafuata Iran. Ndio maana haya mataifa hata kihistoria unakuta yanalumbana, yanapigana sana, kwa sababu kihistoria mmoja alimng'oa mwingine. Na shida yetu ni kwamba tukiwaona Waarabu tunafikiri wote ni wa jamii moja. Mwarabu aliyetoka Iran ni Mwajemi, na wana lugha ya kwao, japo maandishi yao wewe usiyejua ukiangalia hivi unaweza kuona kama ni Kiarabu, lakini ni Kiajemi. Nao walikuwa na nguvu sana, sawa sawa na Mungu alivyosema. Ni kwa sababu mtoto ambaye alikuja kutawala baadaye aliondolewa. Katika Danieli sura ya 5 fungu la 30 kuna mmoja alifanya sherehe anaitwa Belshaza. Akafanya sherehe, akatumia vyombo vitakatifu kuwekea pombe. Anasema hivi, usiku huo huo mfalme Belshaza wa Wakaldayo aliuawa. Naye mfalme Dario Medi akashika utawala akiwa na umri wa miaka 62, sawasawa na unabii jinsi ulivyosema. Baada ya hapo akaja kijana kutoka Uyunani anaitwa Alexander Mkuu. Alianza kutawala akiwa mdogo, alikuwa na nguvu. Alexander alikuwa ni mwingine. Alipofika Israeli, wakati anapiga vita hii, alipiga akafika mpaka Israeli. Alipofika Israeli akaona hekalu, akaambia watu, naweza kuingia humu ndani? Akaambiwa, nani anayekuzuia mzee? Akaingia. Alivyoingia akakutana na Rabi. Rabi akamfungulia kitabu cha Danieli kama tunasoma hapa. Lakini alimfungulia habari ya wanyama wengine ambao wako mbele, huenda sitawagusa katika semina hizi, lakini wanyama ambao mmoja aliwakilisha Uyunani. Akamwambia, wewe ndiye uliyetabiriwa hapa. Alivyosomewa kile kisa, wanasema Alexander akatikisa kichwa akasema, huu nabii haujakosea, ndio mimi. Alikuwa namba nyingine. Siku moja akiwa katika lindo la usiku anatembelea vikosi vyake, akamkuta askari amelewa. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, my name is Alexander sir. Jina langu ni Alexander. Akamwambia, chagua, uache ulevi ubaki na jina, au uendelee na ulevi jina langu libadilishe, maana huwezi kuitwa Alexander alafu mlevi. Alikuwa na nguvu. Wanasema akifika mahali kwenye vita, wafalme walikuwa wanasarenda wote, wanaachia, wanasema huyu hatuwezi kubishana naye, sawa sawa na neno la Bwana. Alipokuja utawala wake na yeye huyo ndiye Alexander. Angalieni picha yake. Alikufa akiwa mdogo sana. Na cha ajabu ni kwamba pamoja na kwamba alikuwa anapiga vita ulevi, ila kilichomuua pia ni pombe. Alikufa akiwa kijana mdogo, lakini wanakiri, wanasema ubongo wake ulikuwa smart kweli kweli. Fungu la 40 Danieli 2. Baada ya falme hizo utafuata ufalme mwingine imara kama chuma. Na kama vile chuma kivunjavyo na kupondaponda vitu vyote, ndivyo ufalme huo utakavyovunja vunja na kusagilia mbali falme zilizotangulia. Biblia ina majibu ya maswali yetu. Haleluya. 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 Vijana wanafikiri kusoma Biblia ni ushamba, ndio ujanja. Maana hapo ndipo kuna siri. Haleluya. Baada ya hapo, siku zile amri, Luka 2:1 anasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Nani huyo anatoa amri? Ni Kaisari Augusto, ambaye ni nani? Ni mtawala wa Kirumi. Rumi ilikuwa kama chuma, ilishika pote, na utawala wake ukibishana nao utaona. Moja ya adhabu ya Warumi wakati ule, ukishindana na serikali unafungwa mikono, unafungwa na miguu yako, Alafu kamba inafungwa kwenye farasi, alafu farasi anaachiwa aanze kutembea mji mzima. Kwa hiyo mpaka anamaliza jiji la Arusha umebaki mifupa. Alafu ndipo watu wanaambiwa atakayepingana nasi. Ndio maana kuna sentensi inasema utawala wa chuma. Utawala wa chuma maana yake utawala wa Kirumi. Na anatoa amri kwamba dunia nzima watu wahesabiwe. Kwa nini watu wahesabiwe? Ni kwa sababu yeye alikuwa anatawala dunia yote. Mwandishi mmoja aitwa Gibbon kwenye kitabu chake cha The Decline and Fall of the Roman Empire anasema ulimwengu ukawa kama gereza salama na la kutisha kwa maadui wa falme. Kupinga ilikuwa mbaya na haikuwezekana kuruka. Hey. Lakini unabii unasema kuna jiwe lilionekana. Juzi walipoanza kutuambia kuna jiwe lilionekana huko juu linashuka, mtu mmoja akasema, Pastor, au ndio lile la Danieli? Jiwe linashuka. Anasema baada ya hawa jiwe lilionekana. Fungu la 41 Danieli 2 mpaka 43 anasema, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Hapa nataka nielezee kidogo, nione wanadarasa wangu tunaenda sambamba. Kichwa kilikuwa cha kitu gani? Aha. Kifua, kiuno, fedha, mapaja na miguu chuma, alafu nyayo zimegawanyika chuma na nini? Hapa ndipo nataka upaelewe, maana ndipo tulipo sasa hivi. Kwa hiyo kaa vizuri ninapokwenda kuhitimishia hapo, ndipo utaelewa kuna vitu kadhaa viko hapo. Anasema na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope. Hapa kuna siri kubwa iko hapa. Wakati Rumi imekamata dunia yote, anasema mwisho ilianza kugawanyika. Ukisikia jumuiya ya Ulaya ndiyo hii, kwamba sasa ikaanza kugawanyika, wenye nguvu na wasio na nini na nguvu. Mpaka leo Ulaya haifanani. Walijaribu kuirudisha tena, wakatengeneza kitu kinaitwa Jumuiya ya Ulaya. Na katika Jumuiya ya Ulaya, nenda ukatazame makao yao makuu, lile jengo jinsi lilivyo, limekamilika, ila ukilitazama hivi utaliona kama vile ni scraper, ila ndio shape yenyewe ilivyo. Ndani wameandika maneno ya siri, Babeli inajengwa upya, Babel under construction. Naenda zaidi ya hapo kidogo. Ndio maana pia katika Ukristo utaangalia dini zetu zote na madhehebu yote, yote, lakini kuna moja linatambuliwa kwa jina la nchi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Na hapo ndani kuna maneno mawili ambayo hutakaa ushtuke kuyaelewa mpaka nikuambie leo. Ndio wanasema hivi, kumbe ndivyo ilivyo. Nikuulize swali, mko hapa wasomi wa Kiingereza, mko hapa mnajua Kiingereza vizuri. Nikisema neno Mtanzania kwa Kiingereza nasemaje? Tanzanian. Kenya? Kenyan. Mrumi? Kuna mmoja ameunda kitu anasema Romish. Anajifichia kichaka cha karanga. Neno Catholic, nenda kaangalie Google meaning of Catholic. Catholic maana yake ni over the world au dunia yote. Sasa unganisha maneno mawili sasa. Ukiyaunganisha tafsiri kwa Kiswahili sasa. Mrumi, dunia yote. Naongea na watu au na binadamu. Nenda ukagoogle.
Wewe nenda tukagua, alafu mwenyewe utaona. Sasa walipounda jumuiya ya Ulaya wakafikiri kwamba itakuwa na nguvu, ndipo nakuja kwenye mgogoro. Sasa wakajikuta kwamba kuna nchi ambazo zina nguvu na ambazo hazina nguvu, ziko humo sawa sawa na neno la Bwana, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope. Sikiliza vizuri hapa. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope. Angalia sentensi inayofuata. Watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Jumuiya ya Ulaya walipoiunda wakaanza kuzalisha sarafu moja inaitwa euro. Tuko sawa sawa? Lakini Uingereza ikasema nitaendelea kutumia pound. Wakati wanaongeza wengine wanajiunga zaidi, neno la Mungu halivunjiki bure. Wakajiongeza kusema tunaongeza mataifa mengine, yakaanza kuungana, yakaungana, yakaungana. Ndipo Uingereza ikaibua kitu kinaitwa Brexit. Wasema sisi tunajitoa. Hawajui Mungu alitamka, anasema hawatafanya nini. Wakaunda tena kitu kinaitwa, wanaita NATO, majeshi ya kujihami. Wanajihami na nani? Wanasema tunajihami na maadui zetu. Na kweli majeshi ya NATO yalitengenezwa, yana nguvu kweli kweli. Na huyu ambaye mnamlaumu sana, nimesema sisimami upande wa Ukraine wala wa Russia, ila mimi naelezea maandiko. Huyu mzee alionya akamwambia Ukraine, ninakusikia sikia unataka kujiunga na NATO. Baki na utaifa wako, hata usije kwangu mimi sina shida. Lakini usijiunge na wajamaa, maana ni maadui zangu hao. Na kama ulikuwa hujui, walibakia tishio duniani katika hizi jumuiya zao. Watu ambao walikuwa tishio kabisa, wa kwanza ambaye alikuwa tishio alikuwa Saddam Hussein. Alikuwa tishio. Na kwa sababu vyombo vya magharibi vimekufundisha kuwachukia watu, hata mpaka kesho ukiambiwa Saddam unasema mbaya. Lakini Trump amekiri mwenyewe, anasema tulifanya makosa kuvamia Iraq. Trump. Huyu mzee nampenda kwa sababu ni kweli, halifichi. Lenyewe lihojiwa naambiwa, mbona unakosana na watu? Anasema kwa sababu mimi huwa nasema ukweli. Anasema tulifanya makosa makubwa kabisa kuvamia Iraq. Akaulizwa kwa nini? Anasema nendeni mkaangalie. Sema Saddam alikuwa na ubaya wake, lakini sio kama tulivyompamba. Anasema nendeni mkaangalie hali ilivyo sasa hivi, bora angelikuwepo. Tishio mwingine alikuwa ni Muammar Gaddafi. Chuma kingine kile. Ule ulikuwa ni ubongo ambao akitoa speech zake mpaka unamhurumia. Maana anatoa speech unaangalia hivi waliokaa wanakuelewa. Nenda kaangalie speech ya mwisho ya Saddam Hussein kabla hajafa akiwa mahakamani. Alikuwa naye ni chuma kingine super kabisa. Anatoa speech yake, anamueleza yule hakimu. Hakimu anamwambia hakimu hivi, sisahau maneno ya Saddam Hussein. Anamwambia hakimu, usione ya kwamba ninajitetea. Anasema na nukuu, Saddam Hussein is too big to be defended. Ambia sijitetei mimi. Asema nakutetea wewe na watoto wako na familia yako. Mtu mmoja akamkebehi akacheka kwa dharau kule. Makamu wa rais wa Saddam Hussein alikuwa yuko pembeni, akamwambia, mheshimiwa hakimu, mbona kuna mtu anamcheka rais akiongea? Saddam Hussein hakuongea na aliyemcheka wala hakuongea na hakimu. Akamgeukia makamu wake wa rais akamwambia, Ali, hivi simba anaacha kunywa maji kwa sababu kima anapiga kelele? Ndipo akaongea maneno yake kama laana, akamwambia yule jaji, wewe utakufa na watoto wako. Na amekufa yule bwana kama alivyosema. Muammar Gaddafi the same, ameondoka. Mtu ambaye amemshinda mpaka leo yuko Syria. Wewe usichukulie rahisi kupigana vile vita mpaka leo na mataifa makubwa, sio rahisi. Sasa wakasema cha kufanya ni nini? Tandika huyu mwingine ambaye anatusumbua hapa, ambaye amekuwa ni tishio kubwa sana, Putin. Ndio walivyoanza kusogeza tu, jamaa akasema na mimi ninajitetea.
Sikiliza nikwambie, neno la Mungu lilisema hawatafanya nini? Mpaka kuna kitu mimi najiuliza, mbona vita ya Urusi ilivyoanza korona imepotea? Husikii ikisemwa, yaani kama vile haipo hivi. Nimesema tu, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana. Majibu yote ya maswali yapo katika Biblia. Kila siku wanapanga mikakati, wanapanga mikakati. Saa nyingine unatazama viongozi wetu, unatazama wanavyohangaika, unasema hivi Afrika, unajua kwamba wenzako wanakunyonya. Unamtazama Afrika, unasema hivi, unaelewa kinachoendelea? Profesa PLO Lumumba yule wa Kenya akaongea mpaka hata kutoa machozi. Anasema mnawapokea Wachina, mnapokea mikopo ya Wachina, hao watu watawaburuza. Akaonekana kama hayuko sawa sawa hivi. Zambia wakakiona, Uganda walinyoosha mikono, hata sijui ule mgogoro ulisoviwa namna gani. Yote wanakusanya nguvu ili wawe na nguvu kubwa sana, lakini Biblia iko wazi inasema hawatafanya nini? Hawatashikamana. Charlemagne mwaka wa 800 AD alijaribu kuunganisha dunia akashindwa. Naye alijaribu. Charles wa tano wa Hispania akajaribu kupambana ili ikiwezekana aunganishe dunia tena, hakuweza. Napoleon alikuja akajaribu na njia zake zote, lakini na yeye alishindwa. Wilhelm wa pili naye alijaribu akashindwa. Adolf Hitler alikuja na sera zake aunganishe dunia, neno la Mungu liko pale pale, hawatashikamana. Na hivi tunavyoongea sasa hivi wana mkakati wa kitu kinachoitwa New World Order, mpango mpya wa ulimwengu. Tunavyoendelea siku nikigusa jinsi Biblia ilivyotabiri juu ya Marekani, nitakuonyesha video usikie marais wakubwa duniani wote wakiongea jambo moja, wanasema inabidi dunia yote iwekwe kwenye utawala mmoja wa kisheria wa dunia yote. Na ukisema kwamba dunia yote iwe kwenye utawala mmoja, hata tamaduni tunatofautiana. Ndio sababu ukileta mzungu hapa kwenye hili kanisa lako mchungaji, ukaleta mzungu hapa afundishe mambo ya ndoa, anawachanganya watu. Kwa sababu anatuletea yale ya we mwanandoa wa Kiafrika unamwambia mchukulie mke wako ua umpelekee. Yaani tumetoka na safari huko, tumefundishwa kanisani kwamba tuwapelekee nini? Maua. Mama fulani ua. Mwanamke wa Kiafrika atakutazama hivi huyu. Ila wa kizungu ukimpelekea wow. Wa Kiafrika ukitaka kuwao, leta vitenge, leta kanga. Si umesikia wameitikia wenyewe amina hapa. Vita zinazoendelea zote unazoziona, lengo lake zinatupeleka katika mpango mpya wa ulimwengu. Kwa sababu ikatokea naongea tu, ikatokea wakamchokoza sana Putin, amesema hajaficha, amesema sijatumia silaha za nyuklia, lakini wakinitibua na achia. Na hii ndume ikiachia, kitakachotokea kwenye dunia yote, kila mtu akiambiwa sasa inabidi mataifa yatiishwe chini ya mamlaka moja, utasema sawa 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 sawa, maana tumeona hali halisi. Vita zote unazoziona, ugaidi unaouona wewe, jiulize. Na juzi niliongea, wanabakia tu kusema vita hii ni mbaya, Urusi inafanya unyama mkubwa sana. Ni kweli watu wanakufa, na mimi nakubali, hata na mimi naumia nikiona watu wanavyokufa vile. Alafu anakuambia tunatoa silaha, silaha zinapelekwa, lakini hakuna hata mmoja aliyesema naenda kumsaidia Ukraine. Hakuna anayefurukuta. Sababu ziko nyingi, lakini moja wapo ni hii: ili watu wote wasarende, wakubali, lazima damu imwagike sana.
Sema tukiwahi hatutatawala dunia. Kwa hiyo tufanyeje? Ngoja watu wafe kwanza. Ndio maana wanapenda kuonyesha picha za watu wanaokufa sana, ili iingie kwenye akili, kila mmoja aingiwe na huruma. Sasa hivi niwaambie, ikatokea Putin amekanyaga hapa nchini, kila mmoja anasema libaya ile, kwa sababu ndio tumeambiwa hivi. Sijasema ni mzuri. Hey, sijui kanukuu vibaya. Mzuri ni Yesu. Haleluya. Vita zote hizi zinatuelekeza kwenye mpango mpya wa ulimwengu. Kuna kitu kinatengenezwa. Dunia, haya maeneo mnayoona kama yanaitwa mabara, tunasema Afrika Mashariki, zitakuwa majimbo. Kwa hakuna ukoroma tena kwamba sisi Afrika Mashariki ni majimbo. Na hizo silaha zikitumika zitatikisa dunia kweli kweli. Danieli 2:44 anasema, na katika siku za wafalme hao ambao tunaona chuma, udongo, wenye nguvu na wasio na nguvu, wakati wa tawala hizi, katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wake, watu wengine hawataachiwa enzi yake. Tunasubiria ufalme huo. Haleluya. Sikia sentensi hii, hebu irudie kidogo hii sentensi usikilize vizuri. Anasema wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Maana yake ni nini? Hivi tulivyo, kuna maeneo ambayo tulipaswa kutawala sisi, lakini wametawala wao. Na watoto wa Mungu kokote wanaponisikiliza, wakati nafundisha milima 7 ya kuikamata, nimewaambia Yesu anakuja, lakini lazima tufanye kazi kwa bidii tukijua Yesu anakuja. Mnaposikia kuna mahali pa kwenda kupata elimu, nenda kapate elimu, maana mlima wa elimu lazima tuukamate, kwa kuwa wanahitaji kutumia mlima wa elimu ili kutawala mfumo wa kimungu. Mfano mmoja wapo, tunao walimu ambao ni Wakristo wako hapa, wengine wananisikiliza, unafundisha primary, lakini ukifika kwenye evolution unaongea habari ya manyani. Ukienda kanisani unasema Mungu aliumba. Ukienda shuleni evolution of man, mara mkia kukatika, sijui ikawaje. Na mimi wewe mwalimu unayesema hivi, nakuuliza, ulivyobatizwa ulibatizwa kwa jina la nani? Na unapoenda kule shuleni unafanya kitu gani? Unaogopa kwamba utafukuzwa kazi maana umeenda kinyume na syllabus. Amkeni muelewe. Kwa nini nasema tukamate mfumo wa elimu wa cha Mungu, wakamate. Nani anayepanga syllabus? Utaniambia zinapangwa na kamati maalum. Nani ana influence za kamati maalum? Kuna watu wako humo. Wangelikuwepo wacha Mungu kule, wangesema kuliko kuweka topic ya manyani, bora tuiache isiwepo kabisa, bora tuitoe kabisa. Lakini wana mpango kwamba watoto wetu waanze kuelewa evolution ili baadaye wakiambiwa Mungu ni muumbaji wakatae. Na inapandikizwa kidogo kidogo. Mtoto ukimwekea elimu akiwa mdogo inakaa, wewe hujui inamwathiri kiasi gani. Kwa hiyo kuna area ambazo inatakiwa tuzishikilie. Nenda katika maeneo ya madaraka, kwenye makampuni, wapi kule, roho iliyomsaidia huyo mtu akapata madaraka ataitumikia hiyo roho tu. Kama alienda kwa mganga, yeye awe manager, akiwa pale atatumikia roho za mashetani. Kwa hiyo wakati mwingine usishangae kuna bosi wako anakuchukia bila sababu. Ni kwa sababu roho iliyoko ndani yako na roho iliyoko ndani yake vinapingana. Sasa mbona ananichukia? Na wewe unaanza kujenga chuki. Usijenge chuki, pambana kiroho, usipambane kimwili. Haleluya, haleluya. Anasema awamu hii kuna enzi, kuna viti vya kwetu vimeshikiliwa, lakini atakapokuja huyo mfalme wa falme, anasema utawala huo hawataachiwa watu wengine. Petro wa pili 1:10 na 16 ni kati ya mafungu ambayo nayapenda sana. Ninapoona dunia ilivyochafuka yananipa tumaini sana. Anasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara Kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Haleluya. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa namaanisha nini hapa. Sasa hivi naomba macho yako na masikio ya kiroho yaweze kusikiza sentensi hii. Anaposema fanya imara kuitwa kwenu, maana yake ni nini? Wakati wa hizi changamoto kuna baadhi ya watu wanapambana mpaka wanaachia imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo unavyokwenda. Hey, hivi tangu miaka 10 iliyopita si kila siku tunapewa ahadi kwamba awamu ijayo maisha yatakuwa bora zaidi? Naongea na watu au na binadamu? Jamani, si ndio ahadi kila wakati tunapewa hiyo, eh? Lakini kila kukicha. Zamani tulikuwa tunasema nitanunua gari ya dizeli, maana bei ya dizeli chini kuliko nini. Leo kimeumana. Sasa hivi petroli ndio iko. Kaangalie, najua wengi hamna dizeli, nenda ukasoma. Kwa hiyo mtu asije akudanganya. Anasema angalieni msije mkajikwaa, maana nyie mmeitwa kuwa Wakristo wacha Mungu ambao maisha yenu hayategemei mfumo wa kidunia. Haleluya. Hayategemei mfumo huu. Kwa msije mkajikuta na nyie mmeingiwa na woga sawa na wengineo. Na usije ukauza imani yako kwa kupata faida ya dunia. Profesa huyu wa University of Arusha, Vice Chancellor, atanikumbusha jina lake, ni mtu kutoka Ghana. Profesa Manu aliongea maneno haya, anasema kule Ghana kuna vijana unamkuta na miaka 25, miaka 30, anasema ana gari zuri, daraja la kwanza, luxury, nyumba nzuri. Anasema lakini walio wengi walipoulizwa wanaishi baada ya kupata mali miaka 10, miaka 15 wanakufa. Na walivyoulizwa kwamba vipi, wanasema kabisa kwamba bora nile dunia angalau kwa miaka 15 niondoke. Nani anayewapa? Shetani anaitafuta nafsi yako kwa gharama yoyote. Nikwambie, shetani akikukumbatia, hata kama akupige busu, ni ili akuue. Kwa usije ukajidai ukasema lakini hakuna masharti sana. Wanaanza kidogo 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 kidogo. Biblia inasema angalieni msije mkajikwaa. Msije mkajikwaa. Endelea kushikilia hata kama uchumi uwe mgumu kiasi gani, usije ukaachia imani yako. Kwa sababu nikikwambia kwamba usiwe na tabu, wataturekebishia, hawezi kurekebisha, maana akirekebisha hawezi kutawala. Hawezi. Ni sawa na wewe uanze kugawa dawa, umfundishe mtu namna ya kutengeneza dawa, wakati unatumia hiyo kama sehemu yako ya kupata pesa. Mungu atusaidie sana. Anasema fungu la 19 Petro wa pili 10, Petro wa pili 1 fungu la 16 anasema na sisi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia, mkifanya nini jamani? Nauliza tena, mkifanya nini? Mkiliangalia kama taa, kama kitu gani? Taa iangazayo mahali penye giza, mwafanya vema. Unabii huu nao wafundisheni hapa ni taa inatumulikia. Wakati dunia ikipata pressure, si tunajua pa kukanyaga. Wao wakijikwaa, si tunakanyaga pazuri. Haleluya. Hebu nikuulize swali. Mtu ambaye hajaja kwenye hii semina na hajafuatilia mtandaoni, atajuaje hizi siri za vyakula ambazo tumezisema hapa? Mfano tu haya mafuta ambayo tumeongelea hapa, kansa imezidi, wanasema hivi mafuta ya alizeti kwa yenyewe yana shida, lakini ukiyakaanga unayafanya sumu mara 9.
Na hapa kuna mtu hawezi kula mchemsho hapa, lazima akaange. Sasa ndipo uende kwa wanavyuo. Nadhani ni ngoja nitakumbuka hii ni kati ya social media ambayo inatumika sana kutangaza injili mitandaoni. Waliposti hiki kitu juzi juzi hapa, nafikiri ni kama sio Gospel Media. Hawa jamaa wana connection na television ya kuna Wasafi, alafu kuna hii nyingine Clouds. Chomoza, yes, asante sana. Chomoza TV waliposti hii kitu hii kwenye page yao ya kwamba ulaji wa chipsi unaleta hatari ya kifo sijui mara ngapi. Hiyo mikaango hiyo. Wapenzi wa samaki zilizokaangwa, hamjambo? Imethibitishwa ya kwamba ni mojawapo ya sababu kubwa ya saratani ya utumbo mpana. Umeelewa ile andiko la Petro kwamba neno la unabii ni kama nini? Taa. Wakitembea gizani, sisi tunazitazama tunasema hiyo hapana. Hiyo siwezi kugusa. Mungu atusaidie sana. Yule profesa wa Ghana aliyechambua nilimpenda sana. Mungu atusaidie sana. Anasema ili neno ni taa, mkilitazama mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Niliposoma hiyo nasikia niwaambie siri moja alafu nimalize tuombe. Nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Tulikuwa tunaongea na wachungaji jana hapo ndani jinsi ambavyo jamaa wanacheza mpaka na Biblia kuzibadilisha. Mmenielewa eh? Na inabadilishwa kidogo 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 kidogo. Sasa nataka nikushtue kitu kimoja hapa ambacho kipo kwenye Bible yako lakini hujui kwamba ni wao walioweka. Kaa vizuri. Katika Biblia yote kiuhalisia Yesu ndiye nyota ya asubuhi. Lakini katika Isaya nyota ya asubuhi amepewa shetani. Walitempa na hiyo kitu ambao katika lugha ya asili kabisa hilo neno halipo. Wanajaribu kuondoa, kuna baadhi ya mafungu wanayaondoa mdogo mdogo, kidogo kidogo wanaondoa, kidogo kidogo wanayaondoa ili usishtuke. Kuna vitu viko humo ukivitazama utaanza kushtuka. Mbona hii sehemu ya shetani amepewa Yesu? Sina muda wa kufundisha hii mada kwa leo, ningeanza kuchambulia uone Biblia tafsiri mbalimbali na jinsi ambavyo wamecheza nazo, hasa za Kiingereza. Lakini Biblia inatuambia hawatafanikiwa. Hii kitabu kinaitwa Biblia kimesumbua watu miaka na miaka, wakajua wamekipoteza, lakini wanapoteza kinatokea. Kuna wakati walikiteketeza kabisa duniani, lakini kikatokea tena. Haleluya, haleluya! Hakiwezi kupotea. Na kwa taarifa yako, ndicho kitabu kinachoongoza duniani kuibwa. Hiyo hiyo. Usiwe na tabu, hiyo ni kawaida, wameshachemsha wakati tumeshamaliza. Haleluya, haleluya! Aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Nataka niwape habari njema. Bwana amekuleta kwenye hizi semina ili kukufungua macho yako. Na ukitaka neno liwe na kazi maishani, lifanyie kazi baada ya hapo. Ukilisikia, fanyia kazi. Kwa nini mwanzoni nilianza na kuonyesha Danieli alijua siri za maombi, alijua siri za afya? Maana yangu ni kwamba usije ukawa mjinga wa kutunza afya yako. Ukitoka hapa, anza hatua ya kutunza afya yako. Haleluya. Anza kufanya mazoezi. Anza kula vyakula sahihi. Kama nenda kaangalia uzito wako. Ukiona uzito umepitiliza, punguza. Hiyo ni ngumu. Lazima iwe na amina chache. Unajua taabu iliyopo ni kwamba unapoongezeka uzito, homoni ya appetite inaongezeka. Habari ya jioni. Nenda kayafanyie kazi hayo. Tunaingia kwenye maombi sasa. Kwa dakika hizi zilizosalia, naomba tusimame.
Tunapoingia kwenye maombi katika siku ya leo, tutaomba kwa ajili ya amani ya dunia ili Bwana aendelee kushikilia, maana kuna watu wanatakiwa wasikie habari njema kabla dunia haijafika mwisho. Tumuombe Bwana ili aweze kusaidia amani. Kuna watu katika mataifa mengi hawajasikia habari njema. China, Uarabuni, injili iweze kuwafikia. Lakini tuombe uponyaji wa magonjwa yaliyosababishwa na uvunjaji wa kanuni hizi za kiafya. Bwana atusaidie, maana yeye anaweza. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Bwana anaweza kutenda, na Bwana akutendee leo. Haleluya, haleluya. Ikiwa umekuja leo na unatamani ya kwamba uweze kupata maombi kwa ajili ya uponyaji wako na ndugu zako, pita mbele. Mchungaji, sijajua kama vile vitabu vimefika kwa ajili ya kuwapa marafiki zetu. Kesho tutawapatia vitabu vya mada ya leo. Hii mada ambayo nimefundisha leo, kesho watakaowahi kesho watapata vitabu. Nitaanza na kuwapatia vitabu. Nitawapa bure, hakuna kuchajiwa hela. Japo thamani ya kitabu kimoja ni shilingi 10,000, lakini wewe utapata bure ili ukajifunze. Muda wetu umeenda, kwa hiyo tutatumia muda mfupi. Naomba uweze kusogea mbele. Nimwombe Mchungaji Lomai aweze kuja hapa mbele kwa ajili ya ombi la kuwaombea watu wa Mungu, alafu nitamalizia kwa maombi ya baraka.
Tuombe. Baba yetu na Mungu mwema unayeketi na kutawala mahali pa juu mbinguni, asante kutulisha chakula cha uzima jioni hii ya leo. Sifa na heshima zikurudie wewe. Ulipokutana na watu wenye shida za aina mbalimbali, ulifanya matukio mawili makubwa. Jambo la kwanza ulilolifanya, uliokoa maisha yao kwa ajili ya umilele. Lakini ulipomaliza hilo, ukagusa miili yao na ukawaponya. Baba, tunakushukuru kwa sababu haya matukio yote mawili unayafanya katika jioni hii ya leo. Unapogusa mioyo yetu, gusa sasa na miili yetu na afya zetu. Wako wagonjwa ambao tumekuja mbele za uso wako jioni hii ya leo. Tunatembea tukitembea na changamoto za aina mbalimbali, matatizo ambayo rafiki Yesu tumefika katika hospitali mbalimbali na kuonana na madaktari mbalimbali, lakini bado changamoto zetu zingalipo ndani yetu. Tumezileta kwako jioni hii ya leo, tunaomba ukatupokee. Wewe usiyeshindwa, daktari wa madaktari, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ili utibu huhitaji dawa za wanadamu. Tunakuomba tamka neno moja jioni hii ya leo la uponyaji katika afya zetu. Wale waliokuja na majina ya wagonjwa, ikiwa ni waume zao, ikiwa ni wake zao, ikiwa ni watoto wao, ikiwa ni wazazi wao, ikiwa ni ndugu zao, ikiwa ni marafiki zao, jioni hii ya leo unapogusa kila mmoja aliyeko hapa, waguse walipo na uponyaji uwe juu ya maisha yao. Na kwa sababu tunakuamini, tumekuamini kwamba umekwisha kutenda, kwa jina la Yesu, amen.
Asante Yesu kwa kusikia maombi yetu. Kila aliyefika hapa akutane na nguvu yako, aondoke akiwa amefunguliwa, aondoke akiwa mzima. Ninakuomba Baba kwa ajili ya amani ya dunia, maeneo ambayo injili haijafika, leta amani ili wahubiri ili wapenye. Maeneo ambayo bado wana kiu ya neno, wafikishie neno. Baba, tunahitaji wote waweze kusikia habari hizi.
Kabla mwisho haujafika. Lakini kuna wale ambao wana madhara katika miili yao kwa sababu ya kanuni za afya zilizovunjwa. Neema yako ikapate kuwagusa. Usiangalie makosa yao, bali tazama damu ya mwanao Yesu Kristo. Wape neema ya uponyaji, wape neema ya kufunguliwa, wao na jamaa zao wawe huru kwa jina la Yesu Kristo. Wanaporudi sasa majumbani, wapatie neema ya safari, wapatie wepesi, lakini walinde, walete tena kesho kusikia maneno yako. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Tumesikia mbiu,